Wema Sepetu amefunguka na kukiri kwamba anatamani ndoa. Of course hiyo ni wishing ya kila mwanamke kutamani kuolewa. Ni wachache sana ambao unawakuta wakisema kwamba mimi sitaki kuolewa, mimi sitamani kuolewa. Wengine wanasema bora hata niwe na mtoto wangu tu lakini ndoa sitaki. Wengine wanahisi wakiwa hivyo wenyewe wanakuwa na uhuru. Wengine wanahisi ndoa ni the best kwa sababu inamfanya mtu awe na heshima, yani some respect, lakini ukiachana na hilo pia unafahamu vile hata watoto wakiwa na baba na mama, bwana baba na mama wakiwa kwenye ndoa inakuwa ni jambo zuri. Kila mmoja ana sababu zake za kwa nini yeye anataka kuolewa, kwa nini yeye aolewe, kwa nini yeye aoe. Yani kila mmoja ana sababu zake. Wema Sepetu naye ni miongoni mwa watu ambao kumbe wanatamani sana sana kuolewa. Wengi wao walikuwa wakimuona hivyo Wema Sepetu, huenda wanafahamu kwamba ni binti ambaye ama ni mwanamke ambaye hatamani hata ndoa kwa sababu ya tatizo lake la kutokuweza kupata mtoto. Hivyo anaamini kwamba hata akiingia kwenye ndoa itakuwa ni shida tu, na wanaume wenyewe jinsi unavyowajua kitaka lao ni mara chache sana wanakuwa ni wavumilivu. Kwa pengine wengi walifikiria kwamba Wema Sepetu hatamani kabisa hata hilo jambo. Na mara kadhaa nilikuwa nikikushirikisha habari kuhusiana na Wema Sepetu kuhusiana na tatizo lake, huwa anasemaga pengine Mungu naye ana makusudi naye. Sasa inakuwaje sasa hivi wewe hutaki mtoto wakati hujaolewa? Kwa nini uzae kabla ya ndoa? Kwa pengine ile point tu Wema Sepetu anafunga ndoa ndio Mungu anaanza kumfungulia kizazi chake, kwa sababu tayari ana baba wa kumlea yule mtoto na mambo mengine kama hayo. Kwa Wema Sepetu siku ya kuna siku ambayo alikuwa kwenye kipindi Years pale na Johnny Joe pale EFM katika kipindi cha Interrupt, na iko kipindi bana humo gerezani amepata kuzungumza mengi sana yanayomhusu yeye, lakini zaidi amegusia hapo kwenye ndoa, na hata kwenye caption pia kwenye Instagram page yake amezungumzia hapo kwenye ndoa pia kwamba anatamani kuolewa, harusi yake anatamani iwe classic, yani hivyo anatamani harusi iwe excused, anaita hivyo, yani sio classic ila iwe mahadhi fulani hivi, anatamani lile gauni ile, anafikiria gauni lake la harusi, yani anatamani tu harusi. Wengine wameanza kumkejeli na kumwambia sasa unatamani kuolewa au unatamani harusi? Unajua kuna tofauti kati ya ndoa na harusi. Harusi just like ya sherehe tu, ndoa ni ndoa yenyewe. Kwa maana kwamba wewe kama unatamani kuolewa kwa sababu tu ya ile party, na pengine ndio maana unatamani kuolewa na mtu tajiri ili mradi harusi yako ifane, basi huko ndani hautoweza kukaa vizuri, kwa sababu wewe shida yako ilikuwa tu ni ile sherehe, ila utayari wa kuwa mke wewe bado. Kwa watu wamemwambia Wema Sepetu kuwa makini pia na hayo matamanio yako. Tamani ikiwa muda sahihi kabisa, unasema yes, mimi natamani kuolewa, yes, natamani niwe na ndoa, lakini sio kwamba ni harusi. Sababu Wema Sepetu ni kama ameipania fulani hivi, anakuambia mimi ni lazima watu wachangie kama ambavyo mimi nimekuwa nikiwachangia wenzangu. Unafahamu kila siku kuchangia changia tuko end of the day, ikiwa litokea jambo lako basi na wewe pia unatakiwa kufanya nini? Wakuchangie. Kuna wale wengine ambao wanafanyaga mambo yao peke yao, hata kadi za michango hawazitoi. Unajikuta tu umepewa invitation card. Yaani sio kadi ya mchango, unapewa kadi ya mwaliko. Yaani inakuja tu bwana Mr and Mrs, bwana na bibi, karibuni hapa. Unashangaa kwamba kama ile komnio ya nani? Ya mtoto wa Irene Uwoya. Yote akasema hii jamani Irene, hivi mapesa yote umeyatoa wapi ya kufanya sherehe ya mamilioni ya pesa hivi wakati hamna hata mmoja aliyepata kadi ya mchango? Watu wamepewa tu kadi ya mwaliko na ilikuwa bonge moja la party. Kwa ile ni kitu ambacho mtu anakuwa amejiandaa kisawasawa, lakini yeye Wema Sepetu amesema anatamani hivyo. Katika interview hiyo amesema anatamani kuolewa, of course anatamani ndoa, harusi yake itakuwa excuse it jamani. Iko ndo Kiingereza chake alichokiandika, na hata pale pia amezungumza na anasema ni lazima achangiwe kwa sababu yeye wenzake huwa anawachangia. Kwa hiyo ni lazima hata yeye pia jambo lake, na hakuna mtu ambaye hawishi Wema Sepetu aje kuolewa jamani. Hiyo harusi nafikiri kila mmoja atatamani aweze kuhudhuria. Wema Sepetu mwenyewe yani hata ikitokea tu nimeona hata kuna posti fulani ambayo amempongeza Haji Manara, akasema naye anatamani. Kwa akiona wenzake hivi naye karoka anakuwa kanamuuma, na sio kwa habari ya ndoa tu. Wema Sepetu hata akiwapongeza wenzake kwa habari ya kupata watoto design fulani, kama yeye naye pia amechoka, yani kwamba da kila siku mimi napongeza tu wenzangu, mimi lini watakuja kufanya na kwangu kwamba nina ndoa na mtoto, lini watakuja ku give back, yani ni lini? Sio kwamba unajua kuna Kufanya kitu kila siku mwenzako inakuwa inachoka. Lakini vile vile ndio hivyo, wengine wamekuwa wakimwombea Wema Sepetu, wengine wanamkejeli. Ngoja nikupitishe kwenye ujumbe wa Wema Sepetu, nikupitishe pia kwenye comments za watu, nawe pia utaniambia mtazamo wako juu ya wishing za Wema Sepetu. Unafikiria aendelee tu kutamani hivyo hivyo ama unafikiri ndoa itampa shida kutokana na tatizo lake ambalo hakuna mtu ambaye halijui, kwa sababu amekuwa ni mtu wa kuwa mwazi sana kuhusiana na hiko kitu. Mpaka leo hii mtu akikuzungumzia tu Wema Sepetu, ukimzungumzia Wema Sepetu lazima tutajua kwamba Wema Sepetu ni mtu ambaye ana shida ya kupata mtoto. Sasa Wema Sepetu aliposti hiko kipande cha interview na Jonijo ambacho alikuwa anazungumzia kwa habari ya ndoa, then akaandika, jamani natamani kuolewa. Yaani nimetamani tu harusi na iwe excused the thought of me in a wedding dress. Watu wamependeza, food and drink is na good music. Da, bi harusi nipo, tatizo ni bwana harusi bado hajajitokeza. Akaendelea kuandika kwamba unaweza ukaangalia kipindi full YouTube, akaweka pale, akawatagi wale wakina EFM na mambo mengine kama hayo. Kwa anakuambia kwamba anatamani kuolewa, ametamani tu ile harusi, anakuambia kwamba yani yeye mafikiro yake ni yani yupo ndani ya ile dress, yani ile gauni, ile shera, unajua ile shera ya harusi nini, kwa watu wamependeza, vinywaji, chakula, mziki mzuri, yani ndio wishing yake. Lakini anakuambia yeye bibi harusi yupo, ina maana yeye yuko tayari. Tatizo bwana harusi ndio bado hajajitokeza. Ina maana hata huyu ambaye yuko naye kwenye mahusiano sasa hivi bado hayuko tayari kumuoa ama ni vipi? Kwa sababu Wema Sepetu amesema ana boyfriend. Si maneno yangu, hata hapo kwenye interview ilivyoanza nilimsikia Jonijo akimuuliza Wema Sepetu kwamba watu wako watatu wa mara mwisho kuwasiliana nao kabla ya wewe kuingia humu ndani kwa ajili ya interview ni nani? Akamtaja boyfriend wake, akamtaja mama yake pamoja na mdogo wake, kwa maana kwamba boyfriend ni lazima ajue kwamba si leo hii niko sehemu fulani, naye pia ana uwezo pia kukuruhusu kwamba okay, basi iko hivi, basi nenda kafanye. Akikwambia no it's not right, basi kwa kuwa unamsikiliza na kumpenda na kumheshimu unaweza ukaacha. Kwa hiyo Wema Sepetu yuko pale, boyfriend wake anaelewa kwamba yuko pale. Kwa hiyo hata kabla ya kuingia alimwambia bwana, mimi nimefika eneo la tukio, hivyo unajua zile inapendeza sana. Kwa hiyo ndio hivyo alimaanisha kwamba yupo kwenye mahusiano. Sasa hapa ni kwa nini amesema bwana harusi bado hajajitokeza? Miss huyu aliyekuwa naye kwenye mahusiano hayuko tayari bado kumuoa, na anakwambia kwamba hayuko Tanzania, yuko zake huko nje. Kaulizwa kwamba boyfriend wako yupo Tanzania, anasema hapana. Kwa hiyo Wema Sepetu anamdate mtu wa nje jamani, au ni yule Danza? Ukifahamu Danza anakujaga ni pilot yule, ni rubani wa ndege. Kwa anakujaga huku kwa muda mfupi, yani anakujaga huku yani kwa kipindi kile labda cha likizo mwezi mmoja, afu anaondoka zake. Last time alivyokuja ndo tukaona kwenye wallpaper yake yeye Danza kitu kama hiko aliweka picha ya Wema Sepetu na tukamuona anaapia na Wema Sepetu sehemu kadha wa kadha. Kwa hiyo tukawa anasema huyu ndiye boyfriend wake, hata alivyokuja alimpokea kweli kweli, na hapa anatueleza kwamba yuko nje, hayupo Tanzania. Bila shaka atakuwa ni yule bwana, kama sio basi ngoja tusubiri tutaona. Comment zinasemaje mara baada ya Wema Sepetu kuandika hivyo? Huyu alicomment hapa akasema kwamba ndoa haitamaniwi, ndoa ni maisha. Hasa ujikurupushe kwa kutamani kuvaa shera upigwe na kitu kizito kwenye komwe. Amempa ushauri mzuri sana kwa maana kwamba ndoa usitamani. Hata kama unatamani jua kwamba ndoa is not just a ndoa, hayo ni maisha kabisa. Sasa unatakiwa vile vile sio kukurupuka, yani kabisa uwe tayari kimwili, kiroho, kiakili kwamba mimi naingia kwenye ndoa. Sio only shela tu ama ile sherehe, ujue kwamba unaingia katika ulimwengu mwingine. Sasa ukitamani tu kuvaa ile sherehe, ukitamani harusi, watu wale vizuri wafanye nini, unaweza ukapigwa na kitu kizito kichwani. Huyu alicomment akasema kweli wewe bibi harusi. Huyu anasema, mwingine anasema kamezeka, mwingine akasema atakuoa nani wewe, umri umeenda. Yeye anamwambia huyo Wema Sepetu kwamba atamuoa nani wakati umri umeenda. Jamani, mbona watu wanaolewa na umri umeenda? Anyway, huyu alicomment akasema natamani ndoa na Wema, niunganisheni naye. Endeleza juhudi baba, endelea kuomba. Huyu anasema jamani, anyway.
Anayetaka kumuoa binti Sepetu ajitokeze. Mwingine alicomment akasema si vingine hatujaeleza. Anyway, huyu anasema, mwingine alicomment hapa anasema kwamba anyway, mwingine alicomment si comment nyingine nashindwa kuzisoma kwa sababu hazieleweki. Huyu anasema tatizo sisi sio taipu zenu na ndio maana tumejaa tele, tuko kwa mama Muuza hapa tunafunga maharage ya jero dona lipo. Kwa anamaanisha kwamba wanaume ambao wapo wamejaa tele ndio ambao kina Wema Sepetu hawawataki. Wale ambao wanawataka ndio ambao hawapo. Laiti kama wangekuwa wanawataka hao wa chini chini, basi wapo wengi tunaongeza kuoa pia. Huyu anasema huu ni muoe mimi. Huyu anasema wenzako anatamani ndoa, wewe unatamani harusi. Huyu anasema tupe na miaka yako dada, acha kutumba bwana harusi nusu nusu kwenu studio. Kwa hivyo anasema kwamba tupe na umri wako. Kama unataka kuoa mwanamke ambaye anamjua kila kitu. Ukija kwenye upande mwingine huku watu wengi sana wameendelea kucomment. Huyu anasema kwamba ndoa ni kuwapata watoto na yeye huo uwezo huo ana, yani uwezo huo anao, anamaanisha kwamba ndoa matokeo yake vile vile baadaye ni watoto. Sasa huo uwezo Wema Sepetu yeye hana. Mwingine alicomment huku akasema bwana harusi mbona nipo. Anyway, wanasema mwenyewe hapo tayari ni bwana harusi. Huyu anasema kwamba ishu gazeti limeshakuwa la jioni, unafikiri nani atanunua? Yani kwamba umri wa Wema Sepetu tayari umeshaenda huko. Bana, yani tayari ana mahistoria kibao katika maisha yake ya mahusiano. Sasa ni nani ambaye atajitokeza pale? Ndo maana ya kwamba gazeti limeshakuwa jioni, wengi wameshalisoma, kama kufubaa limeshafubaa na jua, ni nani atalinunua? Ndo kitu ambacho amekimaanisha. Huyu hapa anasema kuna kutamani ndoa na kutamani harusi. Huyu dada anatamani harusi, sio ndoa. Huyu anasema vijana tujitokeze, sema sasa tuna mpunga, hapo ndo tatizo linapoanzia. Na kujitokeza, anasema hao mastaa hawapendi kuolewa ama kudate na watu wa kawaida hivyo yani. Kwa nakwambia vijana wenyewe wapo wengi, ila ndo hivyo hawana nafasi ya kuwaoa watu kama hao. Wema Sepetu alivyoposti na kumpongeza Haji Manara katika ndoa nyingine, aliandika mashallah, mke wetu ana khaiba, hongera sana Haji wangu, Allah bariki ndoa yenu. Akamtagi Haji Manara, akaandika ametamani na mimi. Wengine wakaja hapa wakamtia moyo Wema Sepetu, akamwambia riziki yako ipo na kila kitu kinapangwa na Mungu. Mwingine akasema Mola atakujalia tu. Wengine ndo akamwasa aweze kuolewa na mambo mengine kama hayo. Huyu ni Wema Sepetu anatamani kuolewa, lakini anasema kwamba wanaume wa kumuoa bado hajajitokeza. Je, ni kweli hawapo wanaotaka kumuoa Wema Sepetu ama yeye ndio bado hajamuona anayemfaa? Sababu hapo alipo pia yupo kwenye mahusiano. Je, huyu ambaye yuko naye hayuko tayari kuoa, na kwa nini yuko naye kama hayuko tayari? Anyway, achilia comment yako hapo. Na Wema anakuambia kwamba anatamani tu harusi. Wewe una kitu gani cha kumshauri kati ya ndoa na harusi? Na kutokana na tatizo lake bana, kama wengine wanavyomwambia hapo kwamba ndoa mule ndani kuna habari ya watoto. Je, wewe utaweza? Kama sio kwenda tu kukaa siku mbili tatu na kurudishwa kwa sababu ya tatizo lako, wengine wanaambia si bora tu ujikalie. Achilia comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.